Pika mikono, pika mikono, pika mikono. Tukelekele, tukelekele, tukelekele. Once again, I want to thank God for this opportunity.
Niko napenda tumshukuru Mungu kwa wakati huu.
And I want to appreciate the father of the house,
Niko napenda nilete heshima kwa mwenye nyumba.
Papa Apostle Gadi Kazembe. Let's celebrate our daddy. Let's celebrate him.
Tushangilie kwa baba wetu Apostle Gad Kazembe.
Amen. I'm loving him daily.
Nilishampenda kila siku, nampendaka.
I'm loving him daily.
Nakupenda sana kila siku.
Amen. He's a great man of God.
Ni mtumishi wa Mungu wa nguvu sana.
And while we were in the worship, God began to speak to me to tell him, God said, He's pleased with you.
Ni saa tulianza maabudu, Mungu aliniambia nikwambia, asema Mungu anataka kukuinua tena.
I began to hear God saying, I am pleased with my son.
Alisema sema atakuinua tena.
God is saying he's pleased with you.
Mungu eko pamoja na wewe.
He loves your meekness and your humility and your humbleness.
Alishakupenda kujishusha kwako, heshima yako na kila kitu chenye unafanyaka maisha yako.
And God is raising you up.
Na Mungu atakuinua kwa ile matendo yako mzuri.
He's raising you up not only in Congo but in Africa.
Atakuinua hapana Mkongo, Afrika yote itakujua.
God is raising you up.
Na Mungu atakuinua.
God is raising you up.
Na Mungu atakuinua.
He's saying you are raising a cultured church,
Ulishafanya hii kanisa kama ya kizalikio.
a role model church.
Kanisa ya heshima.
And God is happy with your church.
Na Mungu anafurahi kanisa yako.
You are raising a cultured church.
Na uko unafanya kanisa sani ya kizalikio.
You are bringing the value of Africa in the church.
Uko unaleta varere ya Afrika ndani ya kanisa.
May God bless you, servant of God.
Na Mungu akubariki sana.
May God bless you, servant of God.
Na Mungu akubariki sana.
I want us to acknowledge the mama.
Niko napenda niheshimu mama yangu.
The great work you are seeing in Papa is because of his great mama also there.
Na sauti nasema kwa baba ni pamoja na mama.
Let's put our hands together as we celebrate Mama Gad Kazembe.
Na tumshangilie mama wetu, tumpigie mikono na vigelegele.
Let's celebrate Mama. Let's celebrate Mama. Amen.
Amen.
Bishop Gordon speaks well about the two of you.
Bishop Gordon alisema kwa sababu yenu mwe.
And Bishop Gordon told me that God has given you an angel. You have an angel. Your wife is an angel.
Na Papa Gordon alisema hivi, huyu mwanaume unaona alishampatia mwanamke malaika.
She's such a good woman. Let's celebrate them. Let's celebrate them. Let's celebrate them.
Na mshangilie malaika.
And let's celebrate all the men and the women of God.
Na tuchapie mikono wanaume na wanawake watumishi wenyewe koku.
Let's celebrate all the elders.
Na tushangilie kwa wazee wa kanisa wote.
Let's celebrate all government officials.
Na tuchapie mikono wale wote wa komanda wa polisi na wote watu wale wote.
We are enjoying the peace because they are doing a great job in our great nation.
Tuko tunakaa kwa heshima ni kwa sababu yao ya wale watu.
We honor you, we honor you, our great leaders.
Tunamheshimu, tunamheshimu, tunamheshimu sana.
And let's celebrate all church leaders and all church members. You are so wonderful. You are a beautiful church.
Na kanisa yote tushangilie, mko watu wazima na wazuri sana.
Without wasting much of our time,
Pasipoponda muda,
I want us to read from Isaiah chapter 10 and verse number 27.
niko napenda tusome katika kitabu cha Isaya sura manimero hiyo mutaniesibapo peko kosa.
Someone to read for us in Swahili.
Watasoma katika Biblia ya Kiswahili.
Isaiah chapter 10,
Okay. Isaya this.
Isaya 10
Okay.
verse 27.
kusoma verse 5.
Okay. Tutazungumzia kuhusu kuharibu nguvu za shetani.
Breaking satanic Bondages.
Kuharibu nguvu za shetani.
So Isaiah is saying,
Isaya anasema
and it shall come to pass
saa itafika
in that day
kwa hiyo siku,
that his burden shall be taken away
na ile siku itakuwa ni siku ngumu sana,
from off thy shoulder, from off thy shoulder, from off thy shoulder,
kutoka pa mabega. Okay.
and his yoke
Na kila vifungo
from your neck,
vitatoka,
and the yoke shall be destroyed
na kifungo chote, na kila kifungo kitatoka, mtatoka mvifungo
because of the anointing.
kwa sababu ya mafuta.
So the Bible is teaching us,
Na Biblia iko natuambia kama kwamba
Prophet Isaiah,
Prophet Isaiah
he has been sent by God.
alitumwa na Mungu
He has come to Israel.
na alikuya kwa sababu ya Mungu,
And Israel is in bondage.
na Israeli ilikuwa matatizo.
What are the bondages?
Na matatizo ni nini?
It is to be in slavery.
Ni kukaa kama mfungwa.
I know the policemen, they understand when a person has committed a crime, they arrest him and put him into the prison.
Na wapolisi wanajua vizuri kama mtu wanamkamata ndio wanamtia mprison.
When he's taken into the prison,
Kama wanamtia mule mprison,
the freedom of that person is taken away.
na ule mtu pakuwa huru ni paka atoke mkile kifungo.
They will tell him when to wake up. They will tell him when to sleep.
Batamwambia saa ya kulala na saa ya kulamuka.
They will tell him, remove your shoe, remove your belt, come and sit here.
Batamwambia tosha viatu vyako, tosha na mshipi, kuya hapa, wikala hapa.
The freedom has been taken away from that person.
Na ule mtu heshima yote na huru yote walishabeba wale mapolisi.
So when the Bible says you are in bondage,
Kama Biblia inasema ulishafungwa,
it means the enemy Satan has arrested you.
maana yake shetani alisha kufungeko juu yako,
He has taken away your blessings.
na shetani alishabeba baraka zote,
He has taken away your good marriages.
alishabeba bukweli mzuri,
He has taken away your health and your promotion.
na alishabeba kukaa kuzuri na promotion.
So Israel was in bondage.
Israeli alikuwa katika utumwa.
Israel was in Egypt
Israeli walikuwa Egypt.
for 400 years. For 400 years.
Okay, 400.
It was in bondage for 400 years.
Walikuwa mkifungwa, walishafungwa miaka 400.
So when Israel was in bondage,
Saa Israeli alikuwa mula mkifungwa.
whatsoever they were working for, it was given at the mountain to their boss.
Hata walikuwa mkifungwa, walikuwa wanapewa kila mwezi kumwisho.
When you buy a slave,
Kama unauza mfungwa,
a slave will be working for you.
na ule mfungwa atatumika kazi kwako.
Even when they hire a slave and they pay the slave, the money will not come to the slave, but to the boss.
Hata mfungwa ule alikuwa anatumika kazi, anapoka na salele kila mwezi, na ile salele itaenda kwa bosi wake.
And when you buy a slave,
Kama unauza mfungwa, unamuuza,
the slave was in the hand of the master for 50 years.
na ule mfungwa eko mikononi mwa bosi yake mpaka miaka 50.
So when a man is a slave,
Kama uko mfungwa,
even the wife will be a slave to the boss.
kama mwanaume eko mfungwa, na mke wake atakuwa mfungwa,
Even the children will be slaves.
na watoto wake watakuwa wafungwa.
They'll all be working for the master.
Kwa
They'll be working for the master.
bataanza kufanya kazi kwa master wake.
But hear me and hear me very well.
Unisikilize sana.
The slave was not bought for the whole life.
Na ule mfungwa aikalaki miaka yote mfungwa,
They were supposed to be used just for 50 years.
na ule mtu eko na muda wa kuishi hapo miaka 50.
Then after 50 years,
Kama miaka 50 naisha,
you are supposed to release the slave to go back to his people.
na ule na wale wafungwa inatakiwa watoke muufungwa warudie nyumbani kwao.
And that 50 year,
Na ile miaka 50
it was called the year of Jubilee,
na wataita miaka ya Jubilee,
the year of deliverance,
na ile miaka wata miaka ya kufunguliwa,
the year of releasing the slave to go back to his people.
na mwaka wa kuachiwa watu warudie nyumbani kwao.
So you can only buy a slave for 50 years and then release them.
Pengine unaweza kuuza mfungwa pa miaka 50, lakini ule mfungwa atakuwa na siku ya kuachiwa arudie kwao.
Now, when you are releasing the slave,
Na kama ule mtu anarudia kwao,
you have to calculate the wages or the salaries for 50 years and give them now.
utaanza kukalikile kila ile walianza kumupa kila mwezi, utamupa na ile salele anaenda nayo.
So it was called the year of Jubilee.
Na ile mwaka itakuwa mwaka wa Jubilee,
It was called the year of liberty and deliverance.
ni mwaka wa kufunguliwa.
So when Joseph was bought in Egypt,
Joseph saa alizala mu Egypt,
he was supposed to stay there for 50 years.
alitakiwa kukaa mule miaka 50,
Even Israel was supposed to be there for 50 years.
na Waisraeli walipaswa kuwa mule mpaka miaka 50,
At 50, they were supposed to release them.
na miaka 50 inatakiwa tena watoke warudie.
But Egypt was manipulating the contract. Instead of 50 years, they kept them for 400 years.
Sasa Waegypti walianza kuongeza ongeza miaka mpaka inaenea 300.
Why? They didn't want to pay them at 50 years.
Wale watu hawakutaka wale watu watoke pa miaka 50.
So they kept them longer
Waliwatia mule miaka mingi sana,
because Egypt prospered because of the children of Israel.
kwa sababu Egypt ilipata mali mingi kwa sababu ya wale watu wa Israeli.
In Genesis, there was a prophecy.
Na ndio maana kulikuwa prophecy.
God taught Abraham,
Mungu anasema kwa Abrahamu,
your children shall be great,
watoto wako watakuwa wakubwa,
but they shall be arrested in Egypt.
lakini watafungwa kwa Egypt.
They shall be 400 years there.
Na ile miaka 50, na siku itafika tena, kwa sababu ya maombi yako nitawafungua, na sasa nitawafungua,
But the time shall come, because of your prayers, I shall deliver them. And when I deliver them, I shall judge the nation that kept them 400 years.
na nitahukumu wale watu watakao wafunga wale watu.
And they shall not come out of Egypt empty.
Na wale watu hawatarudia tena ku Egypt nchi yao,
They shall not come out empty.
hawatarudia mo tena, hawatakuya mikono mtupu,
But they shall carry great wealth.
watabeba mali nyingi.
So true deliverance,
Na kufunguliwa kwa kweli,
you don't get delivered and you become poor. No.
hautafunguliwa ubakie maskini. Hapana.
When God delivers you,
Kama Mungu anakufungua
he must give you what belongs to you.
atakupatia na mali.
When deliverance comes,
Kama unafunguliwa
you must carry your baby.
na utabeba mtoto, na utabeba miracle, na utapata promotion, na utabeba vitu mingi.
You must carry your miracle. You must carry your promotion. You must carry your expansion. When God delivers you, your life must change.
Kama Mungu anakufungua, na maisha yako itakuwa pamoja, na maisha yako itabadilika,
Your life must change. Your bank account shall change.
na kila kitu pa maisha kitabadilika.
The Bible tells me there shall come a time.
Na Biblia inasema
The time is coming when the yoke
na saa inafika vile vifungo vyote vitaharibika, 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 vitaharibika.
shall be destroyed. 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 He's not saying we shall unlock the yoke.
Haina kusema tutafungua, hapana.
The enemy is running away with the keys of the handcuffs.
Na wale walishakufunga wao watakimbia, wao walishafungwa.
So he's saying, I will not use the keys. I will destroy the handcuffs.
Hatutafanya fungulo sasa, tutaharibu umwe mubakie huru.
My officers are understanding this.
Baofisa kule wanasikia.
Huh?
There are keys to unlock the handcuffs.
Ile fungulo ya kufungula ile wanafungaka kumikono.
But God is saying, you will not use the keys, but you shall destroy.
Sasa sisi hatutafanya, tutaharibu kwa mafuta, kwa mafuta tutaharibu, na hiyo kila vifungo vitaharibika, na kila kitu maisha cha kufunga kitaharibika, kila kitu kitaharibika, na kila kitu chote kilichofunga kitaharibika.
By the anointing, every poverty shall be destroyed. Every poverty shall be destroyed. Every HIV shall be destroyed. And every barrenness shall be destroyed. And every poverty shall be destroyed. Jesus became a curse.
Yesu alibeba kila vifungo vyote.
Galatians chapter 3 verse 13. Galatians 3 verse 13.
Galatia 3:13.
Jesus became a curse
Mungu Yesu alibebaka mateso yote
that he may redeem us
kwa sababu ya kutuokoa sisi kutoka muvifungo vyote.
from the curse of the law. Jesus Christ became a curse that you can become the blessing.
Yesu alibeba kila vifungo, mweye mkuwe baraka.
Jesus Christ became poor that you can become rich.
Yesu alikuya alibeba umaskini kwa sababu mweye mpate mali.
Jesus Christ was born in the manger that you can be born in a mansion.
Yesu alizaliwa kupori. Sasa mwa mtazala watoto manyumba nzuri.
Jesus Christ died on the cross of Calvary that your life can be glorious.
Yesu alikufa pa msalaba. Sasa wa maisha yako itakuwa kubwa sana.
Jesus Christ was punished for you
Yesu bali mupiga kwa sababu yako.
that God can forgive you.
Sasa wewe,
That God can forgive you. That God can forgive you.
wewe Mungu alishabeba dhambi zako.
For God so loved the world. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe in Jesus shall not be destroyed, but you shall have everlasting life.
Mungu alipenda dunia, alipatia mtoto wake wa pekee. Kama unaamini hautaharibika, utakuwa na roho.
God loves you, mama.
Mungu anakupenda sana.
God loves you, papa.
Mungu anakupenda sana baba.
Wewe mtoto, Mungu anakupenda sana.
Are you children? God loves you.
Shikia nikwambie, Mungu anakupenda.
Listen. God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you. Yes, Baba.
God loves you.
Mungu anakupenda.
He loves you.
God anakupenda.
And he wants to destroy the bondage today.
Eko anapenda aharibu kila vifungo vyote vya shetani.
Whatever is holding you shall be destroyed by fire, shall be destroyed by power, shall be destroyed.
Akatawalisha kufunga je, vitaharibika. Kwa moto vitaharibika. Kwa nguvu vitaharibika. Yes.
Every yoke shall be destroyed.
Kila vifungo vyote vitaharibika.
Every yoke shall be destroyed.
Kila vifungo vyote vitaharibika.
And every poverty shall be destroyed.
Na kila yote vifungo vitaharibika.
And every barrenness shall be destroyed.
Hata uzalaki vitaharibika.
And every backache shall be healed.
Kama migongo inauma, vyote vitaisha.
And every cancer shall be destroyed.
Na kila kansa itaharibika.
And every shame shall be destroyed.
Na kila kitu pa maisha kitaharibika.
And every sickness shall be destroyed by fire.
Magonjwa itaharibika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
By fire. By fire. By fire. By fire. You shall be free. You shall be free.
Utafunguliwa, utafunguliwa, utafunguliwa.
You shall be free.
Yes, power for anointing daddy.
What are satanic bondages?
Vifungo vya shetani nini?
Satanic bondages
Vifungo vya shetani
are spiritual chains. Spiritual chains.
ni kufungwa kwa shetani. Sasa niko macheni.
Spiritual chains.
Okay. Ni kufungwa kwa shetani.
Satanic bondage.
Okay. Nakumbuka ni minyororo ya shetani.
Yes.
Okay.
They come to stop your life
Beko wanapenda kuzuia maisha na kuendelea kwako.
from your progress. God wants you to progress.
Mungu anapenda wewe uendelee maisha.
Genesis 1 verse 28.
Mwanzo
The Bible says, and God made man,
Mungu anasema tufanye mtu, na alimubariki yule mtu.
and he blessed him and said, be fruitful,
Anamwambia uwe na mali nyingi uendeleshe, na uende mbali sana, na uwe na vitu mingi.
increase, multiply. God wants you to prosper.
Mungu wako anapenda wewe uendelee maisha yako.
God wants you to succeed.
Mungu wako anapenda maisha yako iende mbali sana.
God does not want you to be small.
Mungu hapendaki wewe ukuwe wa chini.
He wants you to be great.
Mungu wako anapenda kunyanua ukuwe mkubwa.
But the bondage, they are
Sasa vifungo
They come to stop your progress.
Beko wanakurudisha.
They come to stop your business.
Beko wanapenda wakurudisha mu business yako.
Ladies and gentlemen, you can start small a business.
Mama na wababa, utaanza uchuruzi kidogo,
And God wants you to be great.
na Mungu yuko anapenda kukuinua.
But there is a bondage over your life.
Sasa kuko minyororo ya shetani
Your business is not growing
na ile uchuruzi hauendaki mbali,
because witchcraft is hindering you.
kwa sababu wachawi weko wanazuia maisha,
Because your family curses are hindering you.
kwa sababu malaana ya kizazi iko inakufuata.
But today,
Kwa leo,
God told me to tell you
Mungu ananiambia nikwambie
that you shall destroy the bondage.
Wewe utaharibu minyororo ya shetani.
That you shall destroy the bondage. You shall destroy the bondage.
Utaharibu minyororo ya shetani. Utaharibu minyororo ya shetani.
You shall destroy the bondage.
Utaharibu minyororo ya shetani.
You shall destroy the bondage.
Utaharibu minyororo ya shetani.
You shall destroy the bondage.
Utaharibu minyororo ya shetani.
You shall destroy the bondage.
Utaharibu minyororo ya shetani.
You are coming out of Egypt. You are going to Canaan, the land of greatness,
Unatoka mo. Unatoka mu Egypt unaenda Canaan. Na kila kitu cha giza.
the land of progress.
Na unaenda
You are coming out of Egypt.
unatoka mu Egypt.
You are going to Canaan.
Unaenda Canaan.
You are coming out of poverty.
Unatoka katika maisha mabaya.
You are getting blessed.
Unaenda sasa kwa kukaa kuzuri.
When God raises you up, no man can pull you down.
Kama Mungu anakuinua, hakuna mtu atakushusha.
When God raises you up, no devil can bring you down.
Kama Mungu anakuinua, hakuna shetani atakurudisha chini.
No witch can bring you down.
Hakuna wachawi atakurudisha chini.
Nobody can bring you down.
Hakuna mtu mwenye atakushusha.
God is on your side.
Mungu ako pembeni yako.
God is upon you.
Mungu ako juu yako.
God is on your side.
Mungu ako pembeni yako.
Power is on your side.
Nguvu iko pembeni yako.
If God be for you, who can be against you?
Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna mtu mwenye atakuzuia.
Power is on your side.
Nguvu iko pembeni yako.
Power is on your side.
Nguvu iko pembeni yako.
Power is on your side.
Nguvu iko pembeni yako.
The government of heaven is on your side.
Na mbingu iko pembeni yako.
The Holy Ghost is on your side.
Na Roho Mtakatifu iko pembeni yako.
Jesus is on your side.
Na Yesu yuko pembeni yako.
Angels are on your side.
Na malaika yuko pembeni yako.
Apostle Gad is on your side.
Apostle Gad yuko pembeni yako.
Apostle Binwell is on your side.
Apostle Binwell yuko pembeni yako.
The officers are on your side.
Na waofisa wako pembeni yako.
Power is coming over you.
Na nguvu inakuya kwako.
Mama is on your side.
Nguvu inakuya kwako.
We are praying for you.
Niko nakuombea.
We are praying for you.
Ninakuombea.
I have been praying for you every day.
Ninakuombea kila siku.
Every night.
Kila siku.
I'm praying for you.
Niko nakuombea.
Even before I came,
Basi yako ya huko.
I was fasting for you.
Nilianza kukuombea.
I was fasting for you.
Nilianza kukuombea.
I was fasting for you.
Nilikuombea.
I'm a man of prayer.
Niko mtu wa maombi.
I love prayer.
Ninapenda maombi.
I do fast 50 days.
Niko nafungaka masiku 50.
51 days. 51 days.
Makumi 5 na kamoya.
I fast 50 days.
Niko nafunga makumi Okay, 51.
Every year. Every year.
Kila mwaka.
To carry power.
Niko nabeba nguvu.
To carry power.
Ya kubeba nguvu.
To carry power.
Ya kubeba nguvu.
Receive the power now.
Pokea nguvu zako.
Receive the power now.
Pokea nguvu.
Receive the power now.
Pokea nguvu.
Receive the power now.
Pokea nguvu.
Receive the power.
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 Pokea nguvu. Yes, Daddy. Power. Power.
I can close my eyes in prayer from 6 hours to 21 hours. I can pray the whole day. I can pray the whole night.
Niko nafunga macho kutoka 06 06 kufika
Because the Bible says the yokes shall be destroyed by the anointing.
na Biblia inasema hivi, kila vifungo vyote vitaharibika kwa mafuta.
The more you pray, the more the anointing.
Kama unaomba sana na mafuta, na kama unaomba sana na mafuta inakuya sana, na unapokea mafuta, unapokea mafuta na unaharibu kila mashetani yote.
The more you pray, the more the anointing. The more the anointing. The more the anointing. You are breaking the bondage. You are breaking the bondage.
Unaharibu kila mashetani yote.
You are breaking the bondage. You are breaking the bondage.
Unaharibu. Unaharibu mashetani.
You are breaking the bondage.
Unaharibu.
You are breaking the bondage.
Unaharibu mashetani.
When the bondage are broken, you shall be great in Kasenga.
Kama unafunguliwa, utakuwa mtu mkubwa katika nchi ya Kasenga.
You cross Luapula River.
Na utambuka Luapula River.
You shall be great in Zambia.
Na utakuwa mkubwa katika Zambia.
You go to Lusaka.
Utaenda Lusaka.
You shall be great in Lusaka.
Utakuwa mtu mkubwa.
You go to Johannesburg.
Utaenda ku Johannesburg.
You shall be In South Africa.
Utakuwa mtu mkubwa ku South Africa.
You go to America.
Utaenda Amerika.
You shall be great in USA.
Utakuwa mtu mkubwa.
You go to France.
Utaenda France.
You shall be great in France.
Utakuwa mkubwa.
You go to Belgium.
Utaenda ku Belgium.
You shall be great there.
Utakuwa mkubwa kule.
God is in your side.
Mungu ako pembeni yako.
God is on your side.
Mungu ako pembeni yako.
Power is on your side.
Nguvu iko pembeni yako.
I feel the anointing here.
Pokea mafuta hapa sasa.
May God deliver you.
Mungu akufungue.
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 May He deliver your wife.
Mungu akufungue, afungue bibi yako.
May He deliver your husband.
Afungue mume wako.
Receive your power.
Pokea nguvu.
Receive your power.
Pokea nguvu.
Today, receive your power.
Halo. Pokea nguvu.
Today, receive your power.
Leo. Pokea nguvu.
Today, receive your power.
Leo. Pokea nguvu.
Today, receive your power.
Leo. Pokea nguvu.
You are coming out. You are coming out.
Unatokamo.
You are coming out.
Unatokamo.
You are coming out.
Unatokamo.
You are coming out.
Unatokamo. Unatokamo.
You are coming out.
Unatokamo.
Receive the power.
Pokea nguvu.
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 Today, I destroy the bondage.
Kutoka leo ninaharibu.
Today, I destroy poverty.
Leo ninaharibu mashetani.
Today, I destroy shame.
Leo ninaharibu mashetani.
Today, I destroy.
Leo ninaharibu.
I destroy.
Ninaharibu.
Receive your deliverance.
Apokea kufunguliwa. Yes. Power.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka mo.
Angels are here.
Wamalaika wanashuka.
Angels are here.
Wamalaika wanashuka.
You are coming out. You are coming out.
Unatoka mo. Unatoka mo.
You are coming out.
Unatoka mo.
You are coming out.
Prophesy.
You are coming out.
Unatoka mo. Unatoka mo.
You are coming out.
Unatoka mo.
You are coming out.
Unatoka mo.
You are coming out.
Unatoka mo.
When God raises you up, no man can pull you down.
Kama Mungu anakuinua, hakuna Mungu atakayekurudisha.
Power is in your side.
Nguvu iko pembeni yako.
Power is on your side.
Nguvu iko pembeni yako.
Fire!
Nguvu. Yes.
You are coming out.
Unatoka mo.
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 I break the bondage.
Aharibu mashetani.
I break the bondage.
Anaharibu mashetani.
You are coming out.
Unatoka mo. Yes, Daddy. Power overflow. Yes. Prophesy, Daddy.
You are coming out.
Unatoka mo.
You are coming out.
Unatoka mo.
You are coming out.
Unatoka mo.
Nothing will hinder you.
Hakuna kitu kitazuia maisha yako.
May you be upstanding.
Tusimame.
We will wage war today. We will fight today.
Leo tutapambana.
In a fire service, we don't talk too much. We want God to work in your life.
Katika mapambano hatupendai kusema sana, tuko tunapenda Mungu ajioneshe.